Kwa sababu hapo scout ya
Chama chote kipo. Sasa mbona mwingii? Ingieni basi huku.
Mbona yule bado yuko nje? Tena naye yule mtendaji. Anakimbizana huko.
Aha.
Saini kwa mkoa.
Akitoka hapa, umesikia? Inabidi aende vizuri. Alafu atakuja.
Mkoa wako mashehe wa mikoa.
Sogea hapa.
Hapa.
Katibu wa baraza la mashehe na shehe wa wilaya ya Mpanda
Madereva wa gari zenye namba, madereva wa gari zenye namba watoe gari nje kwa ajili ya kuzipanga nje. Madereva wa gari zenye namba.
Gari ya mashehe
Baraza la wazee.
Imeandikwa.
Mambo mazuri.
Andika imesema gari haina.
Naam, salamu alaykum. Katibu wa jumuiya ya vijana
Habari ya mwaka.
Kaimu mkuu wa mkoa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mpanda
Hapa ndio wana mambo mengi, wana mambo mengi ndio tunajua. Ndio. Asante sana, nafurahi mmewasili pamoja.
Mganga mkuu wa mkoa anaitwa Dr. Omar Shikari.
Naomba tuka. Ndio, hali gani? Hamjambo? Inshallah inshallah.
Kwa ujumla kamati ya ulinzi na usalama.
Salama? Inshallah inshallah. Asante. Karibu karibu. Salamu alaykum. Salama? Asante.
Baba Askofu
Oh. Salama. Mambo kwenda vizuri. Inshallah inshallah.
Muna. Muna. Anaingia hapa sasa.
Karibuni.
Alhamdulillah.
Okay.
Ndio.
Bwana, mambo naona yamekuwa mengi hapa katikati, lakini nakuona kwenye kioo mara kwa mara ukichapa kazi.
Ndio angepungua kidogo.
Salama nyumbani, mzee ajambo. Mbona ni lini?
Kwa hiyo na wilaya zote unazunguka
Nadhani ratiba yao si ikoje, mwachie wenyewe.
Sheikh wa mkoa yuko.
Ratiba
Ya Tabora, ziko wilaya tutembea.
Tabora, Kaliua, Igunga, karibu wilaya zote ziko.
Kipata pekee.
Namjua sana sana,
Ibrahim Bashe. Ndio sheikh wetu wilaya.
najua
Maajabu akaingia nafasi mwenyewe.
watu wa Mungu hao. Watu wa Mungu wana mchezo, mwanachuoni Siku chache. Siku chache. Unaingia magharibi ya Nzega. Itakuwa vizuri sana. Na tupite pite kidogo kuisha baraza kuona sio. Ndio. Bana basi tutawasiliana.
Mufti, karibu sana.
Asante sana.
Pole na safari.
Nashukuru. Asante sana, nashukuru.
Ndio, mimi Askofu Nzigilwa wa Kanisa Katoliki Mpanda.
Ndio. Ah, kanisa Katoliki ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Kwa salama tunashukuru.
Ndugu yangu aliniambia unafika.
Ni kweli.
Bahati mbaya tu ni kwamba hii ndege iliyokuleta mimi naondoka nayo.
Ndio unaondoka nayo.
Sasa lakini walau taarifa nilizipata.
Ndio. Kuna da.
Ndio.
Haya inshallah.
Tuna vikao vikao.
Basi hamna, tutaonana.
Ndio.
Nashukuru tumeona hapa.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Yeah.
Sawa.
Man, Mheshimiwa. Mpeni nafasi mheshimiwa. Karibu.
Sasa mkuu, ngoja nikajiandae na mimi.
Ndio. Wewe kajiandae bwana.
Asante sana.
Asante, shukrani.
Haya. Tutaonana wakati mwingine.
Ndio.
Mgeni wako.
Ah, na yuko nani? Haji. Na
Ndio.
Tuonana inshallah. Bora. Naona hali ya hewa sio mbaya. Singida mswali. Inshallah, inshallah. Jambo zuri. Jambo zuri sana. Ya Sheikh leo.
Naam.
Kama Kilimanjaro Sheikh.
Ni kweli.
Mashaallah. Salamu alaykum.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah Sheikh Abeki.
Pamoja tumeingia jana.
Na timu yako.
Sheikh Balirusa umemwona?
Ameona baba ni huyu bwana.
Sky Master.
Hao ni maaskari hao.
Naam.
Hao maaskari ya Peleki ya Kipa.
Ah, kabisa.
Baraza lazima na watu namna hiyo.
Ndio.
Baraza kupenda watu kuoza kuoza peke yao.
Ni kweli.
Madarweshi peke yao hapana.
Hawezi. Haiwezekani. Lazima iwe na wapiganaji.
Kwa sababu ni kipindi hiki tunakiita kipindi cha mapinduzi.
Sawa.
Ambayo tufanye mapinduzi. Katika nyanja zote.
Poleni sana kwa safari.
Tawala.
No.
Saa 9 tumesali tumesali alfajiri ya
Hapa ni masaa mangapi baba?
bila hivyo huwezi kuwahi. Hapa ni kama saa 1:30. Mwendo saa 1 sio mbali sana.
Nasoma.
Hapo ndege sio kubwa sana, kama ni kubwa kama.
Basi tunachukua ndege kutoka Kilimanjaro mpaka Mwanza, Mwanza tukaja kwa gari sasa.
Kwa gari umefaidi, maana kwa gari unafaidi
Kabisa kabisa.
Siku moja ile Maka kwa tunapeleka mahujaji. Sasa wakati ule Sheikh bin Juma, mimi nilikuwa kiongozi wa mahujaji kwa sababu kwa mimi ni mjumbe wa Baraza la Ulama. Mjumbe wa Baraza la Ulama kwa BAKWATA katika safari za hija tunakuwa mkuu wa msafara.
Unakuwa kiongozi.
Sasa tulipofika Mina, katika amali ya hija Mina, akaja makamu wa rais akasema viongozi wote naomba waje. Sheikh mzee, mimi sitaki kwenda, mimi sije. Basi tukaenda sisi, lakini Dr. Omar Ali Juma. Basi kufika pale bana, nataka kuzungumzia hiyo kutembea chini.
Chini.
Fika zile taasisi za wenzetu zikajisifu sana kwamba ni nzuri sana hii, mwige jamani, mwige nzuri sana, endelea bwana. Wakati gharama wa basi baadaye kusema jamani, kwa tuzungumzie na mzungumzaji mwingi na mheshimiwa, sisi pia tumeanza safari pale pale kwa safari yao Dar es Salaam International Airport mpaka Jidda, lakini sisi hatukufanya kama wafanya hawa jamaa, wachukua watu wa hija na haji, yaani watu. Kwa hiyo sisi tukisha tunasimama, kisha tunawafundisha mahujaji hapa ndio hiki ndio kisima cha Badri, Mtume alisimama hapa, masahaba alisimama hapa, makafiri alisimama hapa. Lakini hii imewafurahisha sana mahujaji na walikuwa wakiandika ile historia mpaka tunafika Madina. Wengine wamesoma kama mheshimiwa makamu, wengine wamesoma maulidi. Vipi? Walifika Kunaidi, sisi tukaelezea Mtume alipofika namna alivyomkama yule nani mbuzi alikuwa hana maziwa na amejaa mapele na nini. Mtume akampapasa akapona mapele yakajaa maziwa viwele vyake. Watu walisikitika sana, wakaona raha, wengine wakahifadhi milango ile, ukasikia tu mara sallallahu alaihi wasallam, watu wanasoma.
Allah
Sheikh akawa anampiga bao. Sheikh Abubakar, acha ghasia wewe. Maka kule. Nakumbuka ile historia. Wale watu kulikuwa watasema hawajafanya sawa hawa. Napiga kweli kweli kwa.
Sasa makamu akasemaje?
Kiangalia mimi na logic. Kwa sababu uwezekano mtu Dar es Salaam International Airport mpaka Jidda. Alafu mtu tena Jidda na ndege anapita juu kwa juu wakati yeye anataka kuona mji. Yaani huyo haji hajaka. Hivi kule nani kuna nini kule? Hata mimi kuna naweza jamani hapo panaitwa Jidda. Kwanza mnajua sija neno Jidda? Sijui ndio kama ni kalamu. Jidda maana yake Kiarabu ni jadda. Jidda, Jidda unaweza kusema kwa namna tatu. Ni maana yake ni nyanya aliyemzaa babako au mamako. Ndio maana ya Jidda. Pameitwa hivyo kwa sababu hapa ndipo aliposhuka na Mama Hawa. Walipotoka peponi Nabii Adam kashikia Bangladesh. Mama Hawa shikia Jidda. Ndio pakaitwa Jidda kwa sababu hiyo. Yeye ndio nyanya au bibi wa watu wote. Watu wanaona raha, mtu anaenda ndege utamwambia nini? Ndio umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa hakuna msafara wote wa BAKWATA kama mimi nipo. Watu lazima wajiandikishe kwa wingi. Lazima wanakwenda kupata historia. Na mimi ndio niliyogeuza mpango wa kuanzia Maka tunamalizia Madina. Nilishauri Mufti Sheikh Jumaa akanikubalia na akawa mpango mzuri sana. Unajua mantiki yake?
Naam.
Kwanza ndio vitabu vya fiqh vinasema hivyo. Lakini pili, mtu akitoka na uchovu ule wa ibada ya hija anapumzika Madina.
Ibada hija
Anapumzika.
Naam.
Lakini umetoka unaingia ndani ya ndege unakuja Dar es Salaam, unakuja Tanzania. Mimi siku moja nilichoka, nililala kuanzia tumeruka pale Jidda mpaka nafika Dar es Salaam hivyo Tanzania, msema ndege ishatua. Basi kwa nimechoka. Salama alaikum.